Hali gani, habari za weekend tangu tulipoachana siku ya jana? Bila shaka ulikuwa na weekend nzuri sana, na kama ilikuwa mbaya kidogo, basi ndio hivyo. Wakati mwingine mitihani huwa inamkumba binadamu, na hakuna mahali popote matatizo yanaweza kutokea zaidi ya hapa hapa duniani, na kama yanatokea duniani, nani anakubaliana nayo au anakabiliana nayo? Ni huyo huyo binadamu mwenyewe. Pole sana kama mambo ya kuwa mazuri. Kwangu mimi yalikuwa bulbul, yalikuwa mazuri kabisa. Karibu kwenye joto la CECAFA. Hapa tunakutana tunazungumzia michuano ya CECAFA ambayo inafanyika pale Kampala nchini Uganda kwenye uwanja wa Lugogo ambao unatumiwa na timu ya KCCA. Nikukaribishe na kwa nusu saa ya kwanza nitakuwa na Michael Johnson Nguli hapa. Bwana vipi?
Safi.
Tangu tulipoachana jana mambo yako sawa sawa?
Mambo yako vizuri kabisa. Mambo yako vizuri, tunashukuru tumeamka salama.
Naam.
Naam.
Nusu saa kwanza nitakuwa hapa na Michael Johnson Nguli kwa sababu kama nilivyokueleza siku ya jana kwamba leo nitakuwa na segment mbili kubwa. Moja, wanasemaje wadau wale ambao wako hapa ndani ya nchi, lakini baadaye tutaangalia kitaalamu, kimbinu. Hiyo ni nusu saa ya pili. Na kwa kwanza tulizungumza na afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Je, yeye anaijua Yanga tu peke yake au anafuatilia pia na CECAFA? Na kama anafuatilia, alionaje Zanzibar, ameionaje Tanzania bara? Haya alikuwa ni maoni yake Antonio Nugaz.
Moja kati ya jambo ambalo linaendelea kule CECAFA Senior Challenge ambazo zimefikia hatua ya nusu fainali. Awali tumeona timu ya Zanzibar ikiwa imeishia kwenye raundi ya awali baada ya kufungwa mechi mbili na kupata sare mechi moja. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna changamoto sana kwa Wazanzibari ambao ni sehemu ya shavu lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwanza changamoto yao ya kwanza, timu inakutana kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo kukosekana kwa mashindano, kukosekana kwa kuitwa kwa wachezaji mara kwa mara, kukosekana kwa ile timu kujengeka na kupatana na kuweza kuona ile talanta zao wanaweza kuziweka vipi, na ule mpatano na muunganiko wa timu yao pia umeupa changamoto, na ndio kwa maana hawakuweza kufanya vizuri safari hii, ingawaje mwaka jana walifika mpaka fainali. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana inayowagusa na kuwasibu Wazanzibari. Kwa hiyo mimi kwa Zanzibar nawapa pole, maanake ni sehemu katika maisha kupeana pole. Muungwana anapoanguka humpiga mwenzake kifua ama bega na kumwambia pole tuanguke. Lakini tukiitazama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Tanzania bara vile vile tumeweza kuona changamoto ni kubwa. Kwanza tuna changamoto ya ufungaji magoli. Ukitazama katika mechi tatu tumeweza kufunga only one goal la Ditram Nchimbi. Kwa hiyo unaweza ukapata tafsiri tunayekwenda kukutana naye katika mechi hizo alizocheza ameweza kutia goli 10. Uganda kampiga mtu goli 10 katika yale ufungwaji wa magoli. Kwa hiyo ukitazama hapo tunakwenda kujua, kwa sababu uwepo tu wa kujuana Kiafrika Mashariki, lakini mchezo utakuwa ni mgumu sana kati ya Tanzania bara dhidi ya Uganda. Lakini insha Allah kwa uwepo wa watu visiki, watu ambao wamekwenda kuiwakilisha nchi, tunaamini kabisa Tanzania tutafanya vizuri, na insha Allah naamini kabisa kabisa kwamba mguu wa Ditram Nchimbi anaweza akatuletea kikombe wa Tanzania na tukaweza kufurahia kile ambacho tunakiona. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi wazuri, wapo viungo wengi wazuri, lakini tukigusa mtu mmoja mmoja huwa kikawaida duniani anasifiwa yule anayefunga. Kwa hiyo katika haya mashindano aliyefunga ni Ditram Nchimbi, na naamini mguu wake unaweza ukailetea pia Tanzania faraja kwenye mchezo dhidi ya Uganda.
Moja kati ya vitu ambavyo sikuvitegemea kutoka kwa Antonio Nugaz ni namna ambavyo ameweza kuzungumza kwa uzuri kwa timu zote mbili, kwa maana ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars. Lakini Michael, kila alipokuwa akizungumza Nugaz, Nchimbi, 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 goli limefungwa na Nchimbi kwa mguu wa Nchimbi. Nye kidogo kule UFM na maji ya mdimu au kuna tetesi za Nchimbi?
Wala ngoja tuende tukifika UFM, wewe endelea kusikiza UFM. Lakini umeona Nchimbi ametajwa tajwa mara kadhaa hapo.
Basi maana tunazungumzia CECAFA. Kaizungumza vizuri kwa kweli. Amezungumza katika upana wake kwa uelewa mkubwa, unajua yes, huyu ni mtu wa soka. Ila mwishoni Nchimbi Nchimbi zimepigwa kama 10 hivi.
Ukiona mtu anatajwa zaidi ya mara moja, Ujue tayari.
au ndio lisemwalo.
Lisemwalo lipo. Kama alipo linakuja.
laja
Ila upande wa pili kule kila kitu kiko wazi.
Haya bwana. Huyo ni Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji Wa klabu ya Yanga akizungumzia kuhusiana na michuano ya CECAFA. Unajua ujoto joto tunakupa mambo ya nje sasa. Ya ndani unapata kwenye Build Up, kesho utaipata mapema tu kuanzia saa 7. Sisi tunakupa yale ya nje ya nje, watu wanasemaje. Tukaenda kuzungumza na beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia timu ya Kilimanjaro Stars na klabu pia ya Simba. Kwa sasa yeye ni mwalimu na anafundisha timu ya taifa ya soka la ufukweni, beach soccer, ambayo itaanza tarehe 22. Lazima tuende pale. Unajua uzuri bwana pale Coco, unapenda miogo ipo, unapenda mishikaki ipo, vinywaji vipo, maji yapo, maana kuna tofauti ya maji na vinywaji. Vyote hivyo vitakuwepo, alafu una enjoy. Kwa hiyo kwanza ni mtoko, uko bichi, alafu unatazama mpira. Mambo mengi zaidi yanakuja na bila shaka utayaona. Lakini tumezungumza na kocha huyo Boniface Pawasa, yeye anazungumziaje michuano ya mwaka huu ya CECAFA?
Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kucheza nusu fainali. Pili tuwapongeze benchi la ufundi kwa kuweza kuiweza ku maintain hali halisi baada ya mechi ya kwanza kuanza vibaya na hatimaye wakarudi kwenye mstari wakapata ushindi dhidi ya Zanzibar na hatimaye kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Hiyo ni pongezi tosha, lakini kikubwa ni kwamba Uganda ndio wenyeji wa mashindano na ndio tunakwenda nao kukutana nao katika hatua hiyo. Niseme tu ni kwamba Uganda na Tanzania wanajuana. Strong point ya Uganda tunajua, Uganda wametuzidi, wachezaji wao wanatuzidi endurance. Kwa maana inaonekana Uganda, wachezaji wa Uganda wanakuwa wavumilivu zaidi. Ukiangalia kwenye historia ya vilabu, ukiangalia kwenye competition mbalimbali tunacheza nao, wenzetu wameonekana wachezaji wao wanaweza kuwa na endurance kubwa zaidi kuliko wachezaji wetu. Hilo tu ambalo labda naliona wanachojivunia. Kwa hiyo kwa vyovyote wanaweza wakatusubiri watupeleke mpaka dakika za mwisho wakitegemea strong power yao wao ni endurance. Lakini mimi niseme all in all ni watu ambao tunawajua. Tanzania wako much more technical, tactically. Ukiangalia timu imekuwa inabadilika mechi hadi mechi. Hata walimu wamekuwa wakijirekebisha kutoka kwa kile kikosi ambacho kinapangwa siku hadi siku kutokana na experience matter na aina ya ukubwa wa timu au wa mpinzani wanayekutana naye. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni fursa ya wao, wana kila sababu ya kuweza kufanya vizuri, kwa maana tunajua timu ya Uganda ina wachezaji takriban watatu, striking yule mmoja na wachezaji wa midfield. Kwa hiyo ni sehemu za kwanza kuangalia tunaweza kuvuna vipi mazao kupita kwenye upande wa midfield, kwa sababu ndio distribution channel yao wao pia, lakini pia wamekuwa na mabeki wasiokuwa na utulivu ambao ninaamini kama wataweza kupatiwa pressure ya kutosha, basi Tanzania tunaweza tukapata matokeo. Lakini hali kadhalika upande wetu tumekuwa tunajaribu tu labda tukemee kupunguza makosa yale ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye hizi mechi mbili. Tupunguze makosa na tutumie vizuri nafasi tunazozipata. Hapo tunaweza tukapata matokeo haraka na tunaweza tukasonga kuingia finali.
Safu yetu ya ushambuliaji unaizungumziaje? Maana mabeki wameonekana wakifanya kazi kubwa sana kuzuia mashambulizi kule mbele, inaonekana mipira haikai na tuna goli moja tu, pamoja kwamba tumeingia katika hatua ya nusu fainali. Kama tuna sheki hivi katika safu ya ushambuliaji.
Unajua safu ya ushambuliaji yote iliyoingia kwenye mashindano haya, niseme ni watu ambao wanakwenda kutengenezewa exposure. Ni watu ambao tunawatengeneza, tunawaandaa kwa sababu ya kesho. Kwa hiyo kwa hili lililotokea kwangu mimi kama mwalimu alinistaajabishi. Wamekwenda kwenye mashindano ambayo ni over level yao, lakini unawaona wameingia kwenye system na wanapambana, na kama hata hatufungi, lakini unaona wanaingia kwenye eneo la 18 la mwisho, maybe inakuwa off luck, wanakosa tu nafasi. Lakini niseme mwalimu amekuwa akiwafanyia kazi haya hizi nafasi ambazo tumekuwa tukizipata awali ili tuweze kuperform vizuri hususan kwenye mechi ya nusu finali. Ni mechi ngumu, inahitaji matokeo kutoka kwa wachezaji wenyewe. Ni mechi ya kila mchezaji kujitoa kwa asilimia 120 ili kuweza kufanikiwa kuweza kuingia hatua ya finali. Si mechi rahisi kabisa, la, ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Do or die, lazima mmoja apatikane mshindi ili aweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa mapungufu yaliyokuwa yametokea kwenye mechi za nyuma, walimu waliokuwa jopo zima la ufundi lililokuwa na timu limefanyia kazi, na tumekuwa tukijaribu kushauri kutokana na vile ambavyo tunaona, tunakaa tunaangalia, baadaye tunaomba maoni, tunatoa maoni yetu, na naamini walimu ni wasikivu. Mkubwa wa baba yangu Mgunda ni msikivu, ndugu yangu Katwila pia halikadhalika ni walimu wanaoweza kupokea na kuyatengenezea hoja yale ule ushauri. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza tukakaa vizuri ikiwa tu mwalimu leo Tuna game gani approach ya Uganda, tunawajua strong point ya Uganda, tumewaona Uganda wakicheza, so wapi twende tukiwa tumeweka ulinzi thabiti na wapi twende tupite ili tuweze kupata urahisi wa kuweza kufika golini kwao. Hilo ni jukumu la benchi lililoongozana na timu pale Uganda Kampala. Kwa hiyo lakini mimi niseme all in all, jukumu kubwa wanalo wachezaji wetu wa Tanzania kwanza kuweza kutuvusha hapa na kutuingiza fainali na then kuweza kuangalia kuweza kuchukua kombe baada ya kipindi cha muda mrefu kulipoteza ile kombe la challenge.
Pamoja na uchache wa timu shiriki msimu huu wa CECAFA Senior Challenge Cup, tumeona Somalia, Djibouti, Eritrea wakionekana kubadilika. Ushindani huu ambao umetokea hasa katika kundi lao, tukiona Burundi ambao walikuwa wanategemewa kupewa nafasi wakikwama, una maana gani katika kukua kwa mchezo wetu hapa ukanda wa CECAFA?
Mimi nitasema kitu kimoja. Kuna implement ya dual citizenship kwenye hizi nchi zetu za wenzetu wa Djibouti, Somalia, Eritrea wame introduce dual citizenship, uraia wa nchi mbili. So unaweza kuona kama Somalia, wachezaji nusu ya Somalia ni wote wanakaa overseas, wanakaa nje ya Somalia, hawakai Somalia, lakini wanachezea timu ya taifa ya Somalia. Hali kadhalika ukiangalia timu ya Djibouti, hali kadhalika ukiangalia Eritrea, wameruhusu dual citizenship, kitu ambacho wamewapa fursa wachezaji wazawa wa hizo nchi ambao wanakaa nje au wamezaliwa nje kuja kuweza kuipigania nchi yao. Ni kitu chenye tija na kitu chenye manufaa kwa sababu naona Somalia leo kama sio referee tu kuongeza muda mwingi, lakini kwenye qualification the World Cup Somalia dakika ya 90 ilikuwa imesha qualify kuingia kwenye makundi, kama sio Zimbabwe kuongezewa extra time ya dakika zingine 4. Lakini kama Zimbabwe ingekuwa dakika 90 referee angekuwa amemaliza mpira, basi leo dunia ingestaajabu, Somalia ingekuwa moja katika nchi ambazo zimeingia kwenye makundi ya qualification ya World Cup. So hii yote ni kwa sababu Somalia wameruhusu Wasomali wote waliozaliwa nje ya Somalia warudi waende kulipigania. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo inaleta mabadiliko kwetu. Na ndio maana unaona leo Somalia, Djibouti, Eritrea timu ambazo zimeingia zimekuwa competent kweli. Sio zile za zamani tulikuwa tunazoea tunazipiga 9, 10, 12. Sio ile tena, huwezi kumfunga Somalia 9 tena. Hii yote kwa sababu ya kuintroduce kwamba wameona kuna kizazi cha Wasomali ambacho kimezaliwa nje lakini kimepata mafunzo bora, kimepita kwenye misingi ile ya football, lakini kipo nje kinazagaa. Kwa hiyo wakiruhusu kile kije ili kuweza kuleta changamoto. Na mimi nafikiri ni changamoto nzuri na inakuza mpira ukanda huu wa kwetu wa CECAFA. Mimi naamini baada ya miaka 5 6 kama hii changamoto itaendelea kwenye hizi nchi zingine, basi itashawishi na sisi nchi zingine tuweze kufungua milango ya kuweza kuruhusu dual citizenship, kitu ambacho nafikiri kinaweza kutuletea tija siku za mbele, kwa sababu tumekuwa tukiona hawa watoto wanaozaliwa nje huwa wanakwenda kuwa katika misingi ya academy, katika academy tunakuta wanakuwa katika principle ABC ya mpira, tofauti kidogo na kwetu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo kwetu kunahitaji uwekezaji wa kutosha wa muda mrefu ndio tuweze kupata hiyo, tuweze kufika hiyo level. Kwa hiyo mimi nasema hiyo pia ni fursa kwa hizi nchi za ukanda wa CECAFA kuweza kuruhusu dual citizenship na kuwafungulia milango wachezaji wa nje waje, ili tuweze kuleta changamoto na ushindani na upande wa magharibi au upande wa South Africa kama wenzetu wengine wanavyofanya.
Haya, tumemsikia Boniface Pawasa namna ambavyo amelidadavua kiundani. Kabla tujajadili, twende moja kwa moja kwa TD, Technical Director wa TFF au ndo wa nchi, maana ukiwa wa TFF maana yake ndo wa nchi kwenye mpira, mpira unakuwa ni wa kwako kwa upande wa ufundi na kila kitu. Oscar Mirambo yeye anaelezea kwa urefu kidogo, kwa sababu kwa cheo chake inabidi azungumze kwa mapana na marefu ili watu wapate angalau madini yale. Najua pia kwenye madini kuna madini yanaitwa madini joto. Basi tupate madini joto kwenye joto la CECAFA kutoka kwa Oscar Mirambo. Yeye anazungumziaje michuano ya mwaka huu na kwa nini hawakwenda vijana wengi, wakaenda wale ambao ni wazoefu, kwa tusipeleke vijana ambapo tungevuna vuna wachache na kujazia kwa wale wakubwa.
Kwanza toka season ya mashindano ya CECAFA yameanza actually na most especially kwenye mwaka huu limekuwa ni jambo kubwa sana kwenye afya ya maendeleo ya mpira wa miguu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sababu muda mrefu ni kwamba platform hii haikuwepo. Kama ilikuwepo pengine ilikuwa kwenye senior level peke yake, lakini tumekuwa tuna mashindano ya CECAFA ya vijana kwa jinsia zote mbili za wa kiume na wa kike, lakini pia tumekuwa tuna senior CECAFA Challenge Cup kwa wanaume na wanawake, kama ambavyo saizi wote tunafahamu kwamba kuna shindano linaloendelea nchini Uganda. Kwa namna yoyote ile, manake inazipa fursa nchi zote za Afrika Mashariki kujitazama Kwamba wanachokifanya kwenye capacity ya nchi kinatosha kiasi gani au bado kuna changamoto za aina gani kulinganisha na wenzao, na mwisho wa siku kujielekeza kwenye kutatua hizo changamoto ambazo zinakuwepo ili kwanza kuweza kumatch na wale wanaokuwa wamefanya vizuri kwenye haya mashindano ambayo tunacheza, lakini pia kuona ni kwa namna gani kama ukanda wa Afrika Mashariki tunaweza sasa tukaanza kumake headline tunapoenda kucheza kwenye mashindano mengine ya Afrika kama AFCON na kadhalika ya. Matamanio yalikuwa of course kupeleka timu za vijana, lakini pia CECAFA na wenyewe wana seti standard ya kwao na wanakulazimisheni kama shirikisho mnapopeleka timu mpeleke timu ya aina gani. Kwa kama ni senior Challenge Cup ya CECAFA, maana yake mnatakiwa mpeleke senior players, na bahati mbaya sana kwamba nchi za Afrika Mashariki zote zinasogeana. Kwa leo ukibadilisha timu nzima ukapeleka watu ambao hawajazoeleka kwenye timu ya taifa, vile obvious CECAFA wao pia wanakuwa wanajua kwamba hamjapeleka kulingana na mahitaji ambao wao wanahitaji kwenye shindano. Kwa kama ambavyo nimesema mwanzoni, tamanio actually ilikuwa ni kupeleka vijana wa chini ya miaka 20, lakini pia na vijana kutokea kwenye timu ya chini ya miaka 23 ambayo ilikuwa imecheza kwenye qualification za Olympic kwenye season ambayo imepita, lakini baadaye baada ya kuja hizo condition tukasema okay, ni Senior Challenge Cup, wanaotakiwa kwenda ni senior players wa A team, manake ni lazima twende kulingana na taratibu ambavyo zinatutaka kufanya. Kukwama wapi? Labda tunatakiwa kwanza kujiuliza kwamba mwaka jana wakati Zanzibar wanafanya vizuri, mchanganyiko wa timu yao ulikuwaje? Wachezaji wengi walikuwa wanatoka upande gani? Kwa sababu unapoongelea Zanzibar kama timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wanacheza bara na kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi ya Zanzibar, sio? Unapaswa kuanzia pale kwenye idadi ya wachezaji ambao walikuwepo mwaka jana kutokea bara na wachezaji ambao walikuwepo kutokea Zanzibar. Mwaka jana majority ya wachezaji walikuwa wanacheza kwa mkutazamo na kusema walikuwa wanacheza ligi ya nyumbani, kwa maana kwamba wengi walikuwa wanatokea Zanzibar. Mwaka huu imekuwa ni tofauti, vijana wengi baada ya shindano la CECAFA la mwaka jana, vilabu vingi vya bara vilikuwa vimewaona kwa wamesajiliwa upande wa bara, lakini pia hawa wachezaji ambao wanatokea bara sio wote ambao wako na wakati mzuri kwenye clubs za kwao. Most of them wamekuwa ni bench warmers, wanakaa kwenye mabenchi, kwa hauwezi kuona kwamba pengine wana mwendelezo mzuri kwa maana ya kuwa na hizo match fitness, lakini pia confidence ya mchezaji, kwa sababu mchezaji anajiamini pale anapopata playing time. Sasa kuchukuliwa kutokea kwenye club level, kwenye klabu ambayo haupati playing time kwenda kwenye nation team and then unaenda kuwa mchezaji ambaye unaanza, kidogo inaweza ikawa ina changamoto katika aspect hizo mbili, fitness kwa maana ya match fitness, lakini pia upande wa pili ni saikolojia ya mchezaji mwenyewe kujiona kama yuko tayari kushindana, kwa sababu pengine ni muda mrefu hajacheza mechi ambazo zinakuwa zina ushindani. So pamoja na kwamba wamekuwa na muda mrefu wa kufanya mazoezi, it's a nation team. It's a nation team, nation team kama nation team kupata muda zaidi ya mwezi mmoja yategemea pia walikuwa wanafanya mazoezi ya aina gani ya. Inawezekana wakafanya mazoezi vizuri sana, lakini pia mpaka wanaenda kwenye shindano pengine hawakuwa tayari kuanza kushindana kwa sababu pengine miili ilikuwa imeshashikana kulingana na uzito wa mazoezi ambao walikuwa wanayafanya muda ambao walikuwa wanajiandaa na hilo shindano. So hicho siwezi kukisemea sana kwa sababu sijui walikuwa wanafanya mazoezi ya aina gani, lakini sababu ambayo naiona ya kawaida sana na ambayo pengine iko wazi sana ni ile mchanganyiko wa wachezaji ambao wamekuwa nao kwenye season hii, inawezekana kabisa ndio ambao umewakwamisha kufikia kwenye angalau pale walipokuwa wamefikia kwenye last season. Wakati nasema kwamba tuanze kwanza kuangalia mchanganyiko wa wachezaji, kwamba wachezaji ambao wanatengeneza timu ya taifa wamepatikanaje, sio? Lakini pia kama ambavyo umesema mwenyewe kwamba toka kwenye last CECAFA national team haina activity, sio? Mpaka kwenye next CECAFA. Sasa hawa wachezaji ambao wanatoka kwenye CECAFA moja kwenda kwenye CECAFA nyingine hawako sehemu moja, kwa maana kucheza ligi ya aina moja, lakini pia hawakutani kama ambavyo pengine timu ya Tanzania bara wana, I mean, timu ya Tanzania kama nchi inavyokutana often. Lakini pia inapokuja swala la A team ya taifa ya Tanzania, pia unakuja kuangalia namba ya wachezaji wanaotokea Zanzibar kwa maana ya ligi ya Zanzibar na namba ya wachezaji wanaotokea bara kwa maana ya ligi ya bara inakuwa iko katika uwiano gani. Kwa hiyo it's very obvious unakuta kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea wao kuwa na mazingira magumu kwa maana ya kupata mwendelezo wa kile ambacho walikuwa nacho kwenye last season, tofauti na Tanzania mainland, kwa sababu wachezaji wengi hata ambao wako kwenye A team Ambao wanaitwa kwa maana ya timu ya Tanzania wote wanacheza kwenye ligi ya huku Tanzania mainland. So it's very obvious kwamba upande wa pili unakuwa bado wachezaji kwanza hawana hiyo international experience, na hayo mashindano wanayokucheza hawachezi tena na wenzao ambao wanawafahamu, wanacheza na wachezaji ambao pengine wao wanapata fursa kwa timu zao za taifa, na kwa hivyo wana hiyo international experience, lakini pia wako pamoja kwa maana wamekuwa on and off muda mrefu, wametoka kwenye AFCON, wamekuwa na qualifications za AFCON, wamekuwa na qualifications za World Cup. Kwa hao wote walikuwa kwenye activity kwa namna yote ile, na kwa sababu mpira wenyewe hauna njia za ujanja ujanja wala njia za mkato, it's very obvious mtu ambaye haujapita kwenye mchakato sahihi hauwezi kuwa katika level sahihi ya kushindana na hawa ambao wamepitia kwenye mchakato ya.
Sasa
Tunaliangaliaje hili? Tunaliangalia katika sura ya taifa kwa maana ya Tanzania, you see. Sasa inapokuja tournament ambazo zinahusisha Tanzania kwa maana ya Zanzibar, lakini pia na Tanzania mainland, zinafanyika mara ngapi? Sio? Maanake sisi kwa umoja wetu tunaangalia mashindano ambayo yanatubeba sote kama Tanzania, na mwisho wa siku huko ndo ambako tunatakiwa tuwe tuna strategy ambayo inaweza ikatutoa kama taifa. Lakini hizi nyingine ambazo zipo pengine mara moja kwa mwaka mzima, hauna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa sababu hauwezi ukaratibu international matches kwa friendly international matches kwa Zanzibar ambazo ni beyond kwenye CECAFA. Kwa bado unaishia kwenye nini? Kwenye CECAFA. Haya, kwenye hii CECAFA yenyewe ni mataifa yepi ambao pia yanaweza kukubali kucheza international friendly na Zanzibar wakati wana activity kubwa pengine ya kwenda kuqualify kwenye AFCON ambako Zanzibar wao hawajiandae na hicho, kuqualify kwenye World Cup ambao Zanzibar pengine haiteki part kwenye hizo activity. Kwa obvious wanaona kwamba ni lazima watafute mshindani ambaye pengine yuko kwenye level ambayo inaweza kuwasaidia kufanya tathmini ya timu na mwisho wa siku wajue kwamba wanatakiwa kuboresha vitu gani na kupiga hatua. Kinyume cha hapo manake inakuwa ni vigumu sana kupata michezo ya kirafiki au michezo ya kimashindano kwa upande wa Zanzibar kwa sababu bado hawana ule wanachama kwa maana ya CAF, lakini wanachama kwa maana ya FIFA ya. Hatuwezi tukasema pengine tuna changamoto ambayo ni kubwa sana kwa maana ya timu, kwa sababu more or less wachezaji ambao wamekuwepo kwenye timu ndio wachezaji ambao wamekuwa wanacheza kwenye timu ya taifa muda wote. Tunakosa wachezaji wachache ambao wanacheza pengine nje ya Tanzania. Sasa kwa namna yote ile ambayo ipo, kitu ambacho pengine tunatakiwa kujielekeza zaidi ni kuona kwamba tunakuwa tuna matumizi sahihi ya nafasi, lakini pia kuwa na mawazo sawa tukiwa tuna mpira, pia kuwa na mawazo sawa tukiwa hatuna mpira, kwa sababu muda ambao tunakuwa tuna disconnect kwamba mshambuliaji anawaza kwamba ni mshambuliaji wakati timu yake haina mpira, au mzuiaji kwa maana ya defender anawaza kwamba ni defender wakati timu ina mpira, ndo mazingira ambayo mara zote yamekuwa na nini, yana athari kubwa kwenye timu. Kwa kama kuna sehemu ambayo tunatakiwa pengine kuelekeza nguvu na kuona kwamba tunatatua hiyo changamoto, ni kuona ni namna gani tunaweza kucheza zile moments zenyewe za mpira wa miguu. Tukiwa tuna mpira tunatakiwa kufanyaje kama timu, tukiwa hatuna mpira tunatakiwa kufanyaje kama timu, na tu tuna mawazo ambayo yanafanana, kwa sababu sisi kucheza na Uganda kinachoweza kutubeba pekee is a teamwork. Sio the moment hatutacheza kama timu lazima tunaweza kuumia, kwa sababu tumeweza kuona mechi za Uganda wamekuwa na matokeo ambayo yako very positive, hawezi kuonyesha matokeo ambayo tuko nayo. Of course tunatakiwa kuwapa hiyo heshima, lakini mwisho wa siku ni lazima tuwe tuko bold kufanya kile ambacho tunaweza kukifanya.
Safu ya ushambuliaji inaonekana kutokuwa na wakati mzuri mpaka sasa hivi. Michezo mitatu goli moja.
Michezo mitatu goli moja. Mchezaji gani ambaye anafunga hilo goli? Bado ni mchezaji ambaye ndo amekuwa anafunga tukiwa tuko tuna activity kwenye A team more or less, ukiondoa wachezaji ambao ni wa kimataifa. Kwa unaenda kuikuta ule mstari wote wa mbele bado hauna ile international experience ambayo wengine ambao amini wachezaji wa kwetu wengine wanayo ambao tayari hawako sehemu ya nini, sehemu ya timu. Kwa vyote vile lazima tukubali kwamba tuko kwenye mazingira ambayo tunapaswa kuwapa muda wachezaji wa kukua na kuzoea ushindani wa kimataifa. Hatupaswi kutegemea makubwa sana kutokea kwa wao, kwa sababu pengine ndio mechi zinazofuatana kwa karibu kwa mara ya kwanza wao wanacheza na ni wachezaji kwenye mstari wa mbele. Ukitaka kuangalia vizuri ni wachezaji ambao almost hawapati nafasi kwenye A team tunapokuwa na shughuli nyingine za timu yetu ya taifa ya.
Haya, huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Oscar Mirambo akielezea kwa kirefu mno. Nadhani kwenye maswali maswali na kujadiliana jadiliana hapo kila mtu ameelewa. Umemsikiliza Pawasa, lakini Oscar Mirambo yeye kaelezea kila kitu na kwa nini Zanzibar hawapati mechi za kirafiki, amesema kila jambo limejadiliwa hapa. Kwa dakika kama mbili hivi kabla tujaenda kwenye mapumziko, Michael Johnson, umemsikiliza mkurugenzi wa ufundi?
Naam.
Kwa yale yote ukaamua uyasummarize, yani uweke dibaji, yani kwa kifupi sasa, una lipi la kujazia?
Kwanza amezungumzia kuhusiana na vijana, wamesema wameweka vigezo kwa maana kwamba tunakwenda kwenye CECAFA, lakini baadhi ya wachezaji wa hadhi fulani wanatakiwa wawepo kwenye timu. Hiyo ni sababu mojawapo pia ya kupunguza idadi ya vijana kwenye hiyo timu. Lakini amezungumzia pia kuhusiana na Zanzibar, inaonekana kuna changamoto kidogo inawakabili kwenda kucheza, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo wako nazo tangu wamecheza 2017 wamekuja kucheza tena 2019, kitu ambacho kinaonekana kuwa pa wakati mgumu sana wanapokuwa kama Zanzibar Heroes.
19.
Na hiyo ni changamoto nyingine. Lakini ukiangalia pia amejaribu kuzungumzia maendeleo ya timu, amejaribu kuzungumzia pia mchezo kuelekea timu ya Uganda, kuelekea mechi dhidi ya Uganda. Amezungumza kabisa kwamba lazima kuwe na teamwork, kwa maana kwamba kama timu inashambulia basi wote mtakwenda kushambulia, maana ya mshambuliaji, kiungo pamoja na mlinzi. Kama timu inashambuliwa, maana yake ni kwamba mnatakiwa kuzuia wote. Isitokee mmoja akasema mimi kwa sababu ni mshambuliaji basi ngoja nibaki juu, mimi kwa sababu ni beki, kwa sababu timu inashambulia ngoja nibaki chini kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo nafikiri amejaribu kuzungumza vitu vingi sana kwa wakati mmoja ambavyo vina mantiki kwa msingi.
Michael Johnson, Kenya Eritrea, ukaambia uchague upande hapo nusu fainali ya kesho.
Ni mechi ngumu kutokana na Eritrea walichokionyesha. Mwanzo ilikuwa inaonekana Eritrea kama ni timu ambayo imekuja tu kugawa point, lakini performance yake kwenye mashindano mpaka sasa hivi wamepata point 7 kwenye mashindano, sio jambo dogo kupata point 7. Wameshinda mechi mbili, wamepata sare moja, wamepoteza mchezo mmoja.
Na Uganda na Tanzania kwa haraka haraka,
Uganda na Tanzania nao pia bila shaka ni mechi ngumu kwa sababu
au utabakia nyumbani bila kujalisha ubora.
Ni mechi nzuri na napenda Tanzania washinde kwa sababu ndio nchi yangu, lakini Uganda wanaonekana kuwa bora zaidi hasa kwenye safu ya ushambuliaji.
Okay. Ni Michael Johnson Nguli ambaye nilikwambia nitakuwa naye kwenye hii nusu saa ya kwanza, na sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na Rashid Seif kuangalia kimbinu kuelekea nusu fainali za kesho, lakini kwa sasa mapumziko kidogo, afu tunarejea. Tumerejea kwenye nusu saa ya pili ambapo wakati huu tunakwenda kuangalia kimbinu timu ya taifa ya Uganda ambayo imeonekana kufanya vizuri zaidi kuliko timu zote. Japo zimebakia nne kwenye hatua nusu fainali, lakini Uganda wameonekana kuperform vizuri sana. Lakini nini siri hasa kwenye kikosi hicho wenyewe? Nini ambacho kinasababisha waonekane kuwa bora sana kwenye eneo la katikati? Bila shaka wengi wanatambua na wanajua uwepo wa Shafiki Kagimu, mmoja kati ya midfield wakabaji ambao wanacheza kwa kiwango kikubwa sana na kuhakikisha kwamba timu ya Uganda inatembea. Niko hapa na Rashid Seif kwenye nusu saa pili. Vipi bwana?
Safi.
Tangu joto la jana? Uko vizuri?
Vizuri, nipo vizuri kabisa.
Kimbinu. Uganda inaonekana Shafiki Kagimu kama ndo engine pale. Kitaalamu, kwa utaalamu wenu hapa, inakuwaje yeye ndo anaonekana mara nyingi mipira yote ya kuanzisha mashambulizi na kublock maadui, yeye ndo anaonekana zaidi?
Of course, moja kati ya wachezaji ambao muhimu kwa mwalimu Jonathan wa Uganda, moja kati ya wachezaji ambao wenye uwezo wa hali ya juu sana. Hapa kwanza tuangalie mfumo ambao Uganda wamekuwa wakiucheza, ndio tutajua pia kazi ya Kagimu. Uganda wamekuwa wakicheza kwenye mfumo wa 4-1-4-1, kwa maana wa 4 mmoja ambaye anacheza kati ya mstari wa mabeki na mstari wa viungo, ambaye ndio huyo Shafik Kagimu, alafu mbele anacheza mshambuliaji ambaye ni nani? Fahdi Bayo. Sasa hapa tuangalie mfumo ambao tunauzungumza. Unaweza kuona kutokea hapo tu tunaweza tukaona style ama mfumo wa Uganda. Tukianza mshambuliaji ambaye ni Fahdi Bayo.
Huyu huku.
Yes, unaweza nani hapo? Yes, Fahdi Bayo. Lakini winga Okelo, Anukani, winga. Kwa maana 4 4, mmoja hapa katikati ya mstari huu wa mabeki, mstari wa viungo na mstari wa mabeki ambaye ni Kagimu.
Kagimu.
Alafu hawa wanne mshambuliaji. 4 1 4 1. Ndio system ambayo Uganda wamekuwa wakicheza Katikati viungo wao ni Kagim, mbele yao anacheza Anukani Bright pamoja na Alan Okello, kwa maana Alan Okello, Anukani Bright katika eneo hilo hapo wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Sasa tutazame kazi ama role ya Shafik Kagim. Moja kati ya viungo ambao unaweza kumtazama wakati ambapo mpira unapoelekea anaenda kutoa support. Anaenda kutoa support kwa beki wa kati na support kwa fullback. Kwa maana tunatoa support kwa beki wa kushoto na fullback. Eventually wanatengeneza option ya pass kwenye shape ya triangle ambayo jana tulizungumza tukaigusia kidogo. Beki wa kulia, wa kushoto Shafik Kagim, beki wa kati wanatengeneza umbo la pembe tatu, kwa maana Shafik kasogea kaenda kusupport timu kwenye eneo la kiungo na anatengeneza option ya wao kupiga pasi. Angalia anamwelekeza timu ina move. Shafik, mwangalie Shafik, unamuona? Na yeye anaanza kumove, mpira umehama, inabidi aende kutoa support kwa upande mwingine, kwa maana anatoa support kwa beki wa kati mwingine na beki wa kulia, kwa maana anafanya movement katika eneo hili hapa. Hiyo ndio role ya Shafik Kagim, kwa maana wakati wa build up anatakiwa ahusike kwenda kuwa support mabeki wa kati, mabeki wa pembeni na kutengeneza option ambayo mara nyingi wanatengeneza shape ya pembe tatu kati yake beki wa kati na beki wa pembeni. Unamuona hapo tena anasogea, anatengeneza option beki wa kati, beki wa pembeni wa kulia, Shafik Kagim, umbo hilo hapo. Na hii ndio imekuwa option, kwa maana mabeki huwa anapata option ya kupiga pasi kupitia kwa Shafik Kagim, kupitia umbo ambalo wanatengeneza, na imekuwa ikiwasaidia sana Uganda. Unamuona tena Shafik anasogea, anarudisha tena, wapo katika ile ile shape ambayo tunazungumza, mpira unatoka. Kwa hiyo ukimtazama kiundani katika mashambulizi ya Uganda, the way ambavyo wanaanza mashambulizi, Shafik Kagim amekuwa muhimu mno kwa mwalimu Jonathan, na hata ukimtazama mwalimu unaweza kumtazama the way ambavyo anawaelekeza katika hiyo shape ambayo ameihitaji mwenyewe, yupo karibu anajaribu kuwaelekeza the system ambayo anahitaji kuona anacheza. Kwa hiyo tukijaribu kuanza upya au tukianza upya, utamwona movement ya Shafik Kagim, hiyo support ambayo tunaizungumza kutokea mwanzoni, mpira unapigwa, anasogea, anaenda kusupport kushoto kama kiungo, lakini baadaye mpira unahama sasa, unatoka unaenda kwenye upande mwingine wa kulia, Anasogea, anarudi, anatengeneza ile shape ambayo tumeizungumza.
kushoto, wa kulia, anaenda tena kule.
Ukizungumza role ya Shafik Kagim utamzungumza katika njia hiyo, na Uganda wamekuwa wakimtegemea sana. Kwa hiyo kama Kilimanjaro Stars wanataka kuwa press Uganda wasiweze kuanzisha mashambulizi yao kwa system ama kwa namna ambayo wamekuwa wakitegemea, mtu wa kwanza kumwangalia ni Shafik Kagim ambaye amekuwa crucial sana kwa timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo kwangu huyu ndio mtu wa kwanza katika build up ya mashambulizi ya timu ya Uganda, inatakiwa kwanza tumtazame Pasco.
Lakini pia kuna namna ambavyo Uganda wanakwenda kushambulia, namna ambavyo wanatengeneza magoli yao, namna wanavyotengeneza mashambulizi yao kitaalamu ile. Hebu tupe kidogo vionjo ili watu wajue kwamba Uganda huwa wanashambulia kwa namna gani.
Hii ndio build up ya Uganda, lakini hapa tuliangalia tu kazi ya Shafik Kagim, lakini tunataka tuangalie wanavyotoka mpaka wanapofika mwisho wa eneo kwenye baadhi ya mipira. Hapa tuliangalia tu role ya Shafik Kagim yeye kama yeye, lakini hapa atahusika yeye Kagim, watahusika pia wengine. Ukilitazama ili tukio kama linafanana na la mwanzo. Linafanana kwa sababu ni system ambayo ipo, yani ile ile ambayo tulikuwa tunaizungumza, beki wa kati, beki wa kulia, Shafik Kagim wanatengeneza shape ya triangle. Hiyo ndio system ambayo unamuona anakuja na support. Umeona? Angalia tena. Unamuona tena akaenda tena kulia, akaenda tena kushoto, beki wa kati ni system ana support. Lakini tumwangalie pia Anukani Bright.
Role yake, kazi yake na Allan Okello kwa mipira ambayo inachezwa. Wakati ambapo timu ipo katika zoni yake, kwa maana ipo kwenye halfu yake, hawa huwa wanashuka kuja kumsupport Shafik Kagimu kujaribu kutengeneza mazingira ya kucheza, kujaribu kuiondoa timu kwenye eneo lake kulipeleka katika eneo lingine. Lakini soon mipira ikipigwa mirefu katika eneo lao, wanatakiwa wakimbie haraka kucheza nyuma ya Fahad Bayo, kwa maana striker. Wakicheza nyuma ya Fahad Bayo kuna mawili, aidha Fahad Bayo awaekee mipira ama wa win second balls, ambazo pia wamekuwa ni hatari Uganda katika mipira ya namna hiyo. Tuangalie ile aina tukio, unaweza kumuona Anukani na Allan Okello katika position hiyo hapo katika eneo la kiungo. Mpira unapigwa mwanzoni, concentration yao ilikuwa kuiangalia zaidi Uganda katika eneo hii, kuja kutoa support kwa timu, kuchukua mipira kuipeleka mbele. Lakini wakati mpira unatoka mguuni kwa beki unapigwa mpira mrefu, wanajua target man wao ni Fahad Bayo. Kwa lazima hawa Anukani na Okello wakimbie haraka kucheza nyuma ya Fahad Bayo, aidha wanufaike na second balls kwa maana mipira ya pili, ama Fahad Bayo awatengenezee nafasi wao, na wamekuwa wakifanikiwa. Angalia mpira ulivyopigwa, unaweza kuona midfield wa Burundi hawakuwa na concentration kubwa sana na hawa wachezaji. Kumbe hawa ndio wachezaji hatari, lakini unaweza kuwaona Okello anakimbia kwenye space, unaweza kumuona Anukani anakimbia kwenye space kwa haraka kucheza nyuma ya Fahad Bayo ili kunufaika aidha na mipira ya pili ama kwa namna nyingine yoyote. Na wamekuwa crucial kwenye kwa second ball, beki kaucheza mpira, lakini wao kwa kuwa walikimbia na ni system yao, wanakuwa wa kwanza kuwin second ball. Na moja kati ya tatizo kubwa ama sifa kubwa ya Anukani, yupo vizuri sana kwenye kufungua jicho. Yani akitazama for the first time anaweza kupiga pasi ambayo ni key pass. Inapigwa pasi, Fahad Bayo anafunga, lakini mwamuzi alisema ni offside. Haikuwa offside kwenye replay, lakini utaona role zao kwamba wakati mipira inapigwa mirefu kwa striker, wao kama midfield katika eneo la kiungo wanatakiwa wakimbie kwa haraka zaidi kwenda kucheza nyuma yake, aidha kunufaika na second balls ama kunufaika kwa njia yoyote na mpira, na wamekuwa wakifanya hiyo kazi. Hapo Okello ana win, midfield ya Burundi imechelewa, Anukani haraka anapiga pasi kwenye, anafunga Fahad Bayo. Kwa hiyo hii ndio build up ya aina ya Uganda, na baadhi ya system wamekuwa wakifunga magoli ya namna hiyo tokea kwenye role ambayo Shafik anaicheza. Tukianza inavyoanza, the way ambavyo Anukani na Okello wanavyokimbia kwenye space, the way ambavyo wanacheza, unaona ni system ambayo imeandaliwa na system ambayo ya kueleweka. Great thing, lakini kwa kuwa wanaeleweka wanacheza kwa namna gani, hii ni njia tu ambayo Kevin na Mwamnyeto inabidi wamwangalie Fahad Bayo, kwa sababu anamtumia yeye kupiga mipira mirefu, nyuma yake wanakimbia Okello na Anukani. Kama tukiwahi sisi kupiga mipira mirefu ama ile second ball, inabidi tuhakikishe hatuichezi karibu na maeneo yale, ama tumweke mtu ambaye yupo tayari. Mara nyingi Jonas Mkude awe tayari kucheza second ball, otherwise tunaweza tukajikuta tupo katika wakati mgumu, kwa sababu Uganda wana hawa watu ambao very bright, ni wachezaji ambao wazuri sana, wapo accurate katika maamuzi yao, ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji Allan Okello pamoja na Anukani Bright. Kwa hiyo ndio build up ya Uganda, the way wanavyotoka kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika mashambulizi yao.
Kwa namna nilivyoona, namna ambavyo limetengenezwa hiyo nafasi, namna wanavyotoka nyuma kwenda, inaonekana kwenye eneo la midfield hapa wako vizuri. Pengine tungepata kuona kwenye eneo lao la midfield hivi nini hasa huwa wanakitengeneza wao kuelekea kwenye shambulizi, walau ingeleta utamu kidogo.
Kuna shape ya triangle pia nao wanakuwa wanaitengeneza ambao unaweza ukaitazama hapo. Okello, Kagim, Anukani, Allan Okello. Mmoja nyuma yao, mmoja anacheza nyuma ya Anukani na Bright, ama Anukani Bright ama Kagim, mbele yake wanacheza Allan Okello pamoja na Anukani Bright, wanatengeneza shape, na hiyo ndio sehemu ya kuweka option, kwamba wana option za kupiga pasi katika eneo la midfield.
Hapa angepokea mpira, alikuwa na nafasi ya kupeleka mpira katika eneo lile, alikuwa na nafasi. Lakini angalia walivyocheza, wanacheza nyuma ya midfield, nyuma ya migongo ya midfield ya Burundi ambayo wana uwezo wa kureceive mpira na wapo comfortable kwenye mpira. Kwa ni obvious unaona ni wachezaji ambao Jonathan anawategemea katika eneo hilo. Shepu hii inawafanya Uganda watembee katika njia ambayo ni nzuri zaidi.
Naam. Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo Uganda ukiwatazama wenyewe mambo yao inaonekana wamejipanga sawa sawa. Tuenda kwenye kitu kingine, lakini wanasema kila chenye ubora na chenyewe kina mapungufu yake. Kuna mapungufu yoyote ambayo Uganda wanayo na pengine
Pasco, kabla hatujaenda kwenye mapungufu, tuangalie midfield kiundani zaidi. Tuangalie midfield kiundani zaidi. Kuna movement fulani hivi wapo nazo Alan Okello na Bright Anukani katika rotation yao. Ni kitu muhimu sana ambacho pia itabidi tukifahamu. Nimependezewa sana the way ambavyo wanacheza, ni vijana wadogo lakini concentration yao katika mchezo ni nzuri sana. Angalia wakati ambapo Kagimu anakuja katika eneo hili kusupport, anaacha space kwa sababu anakuwa amesogea katikati katika eneo ambalo anacheza kuja kusupport. Angekuwa katika eneo hilo anaacha space. Space ambayo tunaizungumza hii hapa. Midfield wa upande mwingine ambaye ni Anukani akiwa katika upande ule, Anukani inabidi ashuke aje kwenye space ya msupport, atengeneze option ya pasi apokee. Mwangalie, wakati huo mwingine ambaye alikuwa katika upande mwingine inabidi asogee, kwa maana wakati mmoja anashuka mwingine anaenda. Tuangalie hiyo rotation inavyokuja hapo. Anukani kashuka, Okello yupo mbele. Tuangalie tena, wanapoteza. Okello anafahamu majukumu yake, timu imepoteza, inabidi arudi kwenye space asaidie majukumu ya ukabaji. Lakini tuangalie the way ambavyo wana move. Kuna wakati sasa Bright anasogea, Okello anabaki. Angalia hapo, Okello kashuka kwenye space. Wakati Bright anamuona Okello kashuka kwenye space, yeye kazi yake ni kwenda mbele. Mwanzoni Bright alishuka, Okello akasogea. Mara hii Bright anasogea, Okello kashuka. Na wamekuwa wakifanya zaidi ya mara moja matukio kama hayo. Angalia, Okello anachukua mpira, anatoa pasi, anasogea. Wakati anasogea, mwangalia Anukani anafanya nini? Mwangalia Anukani wakati anasogea, mwangalia Anukani. Unamuona Pasco? Anukani anafanyaje?
Anashuka.
Yule anasogea. Ile space ambayo tumeizungumza, space ambayo tulizungumza mwanzoni imeachwa. Anukani anasogea kusupport kwenye space kwa sababu Kagimu kasogea katika upande mwingine. Anasogea, anapewa pasi. Hapo unaona mmoja wao yupo mbele, mwingine wao wengine wapo katikati. Wanasogea tena, Kagimu kasogea katika upande mwingine, anaacha space tena. Si umeelewa? Anukani anasogea. Anaenda, huyu inabidi Arudi.
Okello arudi.
Angalia Okello anachokifanya. Anarudi. Anukani amesogea. Kwa hiyo ana hiyo rotation. Kagimu akisogea upande mwingine, inabidi mwingine arudi asogee. Ni uwezo kuviona kirahisi, lakini ndio system. Na ile role tulioizungumza tena ya kupiga mipira mirefu. Angalia hapo, mpira umetoka kwenye hafu yao sasa wanafahamu unapigwa mpira mrefu, tayari washasogea kwenda kumsupport Fahad Bayo. Tayari wameshasogea katika maeneo ambayo inabidi wakae wamsupport Fahad Bayo. Wanacheza nyuma yake ili wanufaike na mipira, tunasema mipira ya pili, second balls. Unapigwa mpira mrefu, Anukani anafunga.
Anafunga second ball.
Second ball. Kama ile mara ya mwanzo alipiga pass second ball, mara ya pili anafunga. Lakini ni system ambayo wapo nayo, unaiona kabisa inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo hii ndio midfield ya Uganda, lakini kuna hiyo namna ambayo tumeizungumza, na hivyo ndivyo ambavyo operation ya kiungo cha Uganda kinavyofanya. Anukani, Okello, Kagimu, the way ambavyo wanacheza ni kitu ambacho kina Kinavutia kukitazama. Huyu anashuka, anasogea, anatoa pasi, mwingine anasogea, wakati huyu anapanda, mwingine anashuka, wanabadilishana. Ni system ambayo wapo nayo na inafanya kazi kwa asilimia kubwa na imekuwa ikiwanufaisha kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana pia hata setup ya goli ambalo alifunga Bright ilitokana katika njia hiyo hiyo.
Haya, hiyo ni kuhusiana na namna ambavyo midfield zinavyofanya kazi vizuri kwenye kikosi hicho cha Uganda ambacho kitacheza na Tanzania Bara the Kilimanjaro Stars. Lakini kama nilivyosema awali, kila kizuri kina mapungufu yake. Hebu tuangalie mapungufu ambayo pengine Tanzania Bara wanaweza wakayatumia. Kwa namna ulivyotuonyesha hapa Rashid Seif, udhaifu wa Uganda uko wapi?
Ya, Uganda wana madhaifu kama timu kwenye system yao na madhaifu makubwa yanaanzia kwenye system yao. Wakati ambapo tuna mpira, winga wa Uganda wanaambiwa waingie ndani, kwa maana ingieni ndani, baneni uwanja. Wanaingia ndani, huyu tunamuona wanaingia ndani. Wakiingia ndani, kuna maeneo wanaacha yakiwa free, kwa maana wings tunategemea wawe pembeni, wakave maeneo ya pembeni. Yale maeneo wanayaacha, wanaingia ndani. Wakiacha, wakiingia ndani, task ya kwenda kuyakava yale maeneo wanapewa fullback, kwa maana mabeki wa pembeni. Chiza anaambiwa sogea na beki mwingine anaambiwa asogee. Lakini wakati wanasogea wanayaacha maeneo ambayo yao, kwa maana maeneo yao ya pembeni wanaacha akiwa wazi. Kwa hiyo wakipoteza mpira, mabeki wanakuwa hapo juu, kuna spaces zinapatikana katika wings ambazo beki wakati lazima watanuke wakafate. Tuangalie mfano wa hii. Fullback Chiza yupo juu, wing kaingia ndani, kwa maana kaenda kukava nafasi ya ndani, Chiza kaenda kukava nafasi yake. Angalia kinachotokea. Wakati ambapo amepokonywa mpira, kuna mtu ambaye yupo kwenye space anakimbia, Chiza yupo mbali katika eneo lake. Kuna mtu ambaye yupo huru, kwa maana mwingine huyu hapa yupo kwenye space. Kwa maana kama Burundi wangekuwa na uharaka, hii ilikuwa ni nafasi ya opportunity ya wao kutengeneza goli, lakini bahati mbaya sana wakashindwa kuitumia hiyo nafasi, hawakuwa haraka na haraka kwenye mashambulizi yake. Unamwona Chiza ndio anakimbia kurudi katika nafasi yake, wakati ambapo Burundi wenyewe hawakuwa na uharaka. Kama wangekuwa na uharaka na tukio kama hili, obviously ilikuwa ni nafasi ya wao kufunga. Kwa hiyo haya ni madhaifu ambayo wapo nayo kutokana na system ambayo ipo nayo. Wakipoteza mpira mara nyingi fullback wao wanakuwa hawapo tayari na hawapo tayari kwenye maeneo yao, na mwalimu wao amewaambia mkipoteza mpira press, ukipoteza mpira press kwa haraka. Na mfano mwingine wa tukio ni hilo hapo
kwenye pressing sasa hapo.
Kupress na dhaifu ambao tunayazungumza. Udhaifu ambao unamwona Chiza yule wing tuliomzungumza kaingia ndani kwenye half space, lakini ambaye ameenda kukava nafasi yake ni nani? Fullback kule juu.
Fullback wa kushoto Chiza.
Yes. Wanacheza, fullback anapiga pasi, wanapoteza. Angalia wanavyopoteza. Suna wanapopoteza, mwangalia Anukani Bright na Okello, reaction yao wanatakiwa wa press kwa haraka sana. Yaani wahakikishe hawampi mpinzani nafasi ya kufanya kitu. Press, press, pokonya mipira. Lakini Chiza yupo out of the position. Wana press, unamwona Kagim naye kafanikiwa, lakini angalia Chiza alipo, angalia kuna mtu ambaye yupo free kwenye wing. Imagine kama Burundi wangekuwa wanatambua haya madhaifu, ingekuwa ni rahisi kwao. Chiza bado yupo juu, kuna mtu yupo juu ambaye unamwona anaomba mpira kabisa. Anaomba mpira kwa sababu alikuwa katika eneo ambalo lipo huru, kwa sababu fullback wamesogea, wameacha maeneo yao yakiwa huru. Kama wanapata mtu ambaye ana kasi, obvious Uganda katika maeneo humu ya pembeni wanapopoteza mipira na uwezo mkubwa sana wa kuadhibiwa.
Haya. Na hebu tuone sehemu ambayo pengine wapo watu waling'amua hilo wakawaadhibu kutokana na madhaifu hayo sasa.
Djibouti waligundua madhaifu hayo au walinufaika na madhaifu kama hayo ambayo tumeyazungumza katika eneo hili.
Naam.
Katika eneo lile lile fullback yupo juu, Wing anaingia ndani, Uganda wanacheza. Bahati mbaya sana wanapoteza sasa katika eneo lao mpira. Wakati wanapoteza upande huu mwingine unaweza kuona fullback wa Uganda alishapanda juu, lakini kuna mtu ambaye ni mchezaji wa Burundi amegundua hilo, wa Djibouti, yes.
Ambaye alishapanda juu, wa Djibouti
Anakimbia kwenye space kwa haraka. Lakini mwangalie mchezaji mwingine ameenda kuombea pembeni, anamlazimisha sasa beki wa kati wa Uganda amfate.
amfuate
Eventually anaacha space kubwa sana katikati kati yake na beki mwenziwe. Gap kubwa sana ambalo pia mfungaji wa goli analitumia hilo kuingia katika eneo hilo. Kwa hiyo ni madhaifu ambayo wapo nayo wanapopoteza mpira, fullback wao wanakuwa out of the position na structure inapotea. Kama unapata watu ambao wana kasi ambao Djibouti walifanya, kuna uwezekano mkubwa sana tukafanikiwa. Umeona beki wa kati alikuwa yupo mbali, mfungaji bado anaendelea kutrack, anakimbia, na huyu naye mwingine anakimbia. Maana mfungaji anakimbia katika position, huyu naye anakimbia, lakini beki wa pembeni wa Burundi, wa Djibouti, wa Uganda tayari ameshachelewa kwenye tukio kama hili, na Uganda wanafungwa goli kupitia madhaifu ambayo wapo nayo.
wa Uganda.
Kwa hiyo haya ndio madhaifu makubwa sana ya Uganda, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana kuwa organized, lakini wanasema kila timu chenye ubora hakikosi madhaifu.
Kila kizuri hakikosi kasoro.
Yes.
Unajua barabara ndefu haikosi kona.
Yes.
Haizi kanyoka tu da Arusha moja kwa moja mpaka wapi. Na unadhani kwa kikosi cha Stars sasa wao wafanyeje? Kwa sababu wote tumeona namna ambavyo madhaifu ya Uganda yalivyo, lakini pia tumeangalia kwamba wakipanda na kasi yao ya kurudi kidogo inachelewa. Sisi mawinga wetu wana kasi, Luta Mpepo ana kasi, Miraji Madenge ana kasi.
Miraji, tunaye Hassan Dilunga kwenye midfield ambaye ana jicho anaweza akapiga mpira pembeni.
Mfumo utumike upi?
Mimi ninge prefer zaidi 4-2-3-1.
Wacheze wanne
Watatu wawili chini kwenye holding midfield, kwa sababu ukitengeneza 4-2-3-1 ukimwacha Mkude peke yake, obvious Okello na Bright wakisogea watakuwa pembeni, wanacheza pembeni yake, atakuwa anapata question ni mark nani.
watasumbua.
Lakini ukicheza na Muzamiru na Mkude, obvious kila mtu atakuwa na mtu wa kummark.
Na kummark.
Alafu ukampa Dilunga, tembea na Shafik Kagimu muda wote. Yaani wewe tembea, zunguka naye, mnyime uhuru, wala usimchezee rafu, mnyime uhuru asiwe na mpira. Tunaweza tukafanikiwa kwenye system yao. Tutakuwa sisi wawili wa chini wanakaba wale wawili wa mbele, alafu sisi mmoja wetu kule wa mbele anamkaba huyu wao wa chini, inakuwa ni rahisi. Na tutakuwa tuna uwezo winga wetu wakawa muda wote wapo juu, still holding midfield wakawa wanafanya kazi za kwenda kwa support mafullback wakiwa wanashambuliwa katika upande wa kushoto na kulia. Kuona natazamia zaidi kutumia mfumo wa 4-2-3-1, tuna uwezo wa kuwafunga Uganda.
Bila shaka umefaidika na mambo mengi sana, na kwa sababu mechi yenyewe ni kesho, najua walimu kule Uganda wanaangalia, maana uzuri Azam TV Uganda ni kama nyumbani tu, watu wanatazama Azam TV. Bila shaka walimu, benchi zima la ufundi, wachezaji, mmeona mfumo ambao mwalimu huyu wa Ireland namna ambavyo anawafundisha Uganda namna ya kucheza eneo la katikati, na sisi tumeshagundua kama Djibouti waligundua udhaifu wao, bila shaka sisi tumegundua zaidi ya hapo. Kwa ni namna gani wewe unaweza ukacheza vizuri kama ambavyo wao wanacheza vizuri, lakini kutumia mapungufu yao. Mwanzoni nilikuwa na Michael Johnson Nguli ambaye tulichambua chambua kidogo, lakini pia tukawa tumemsikiliza afisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz, lakini pia tulimsikiliza Boniface Pawasa, hali kadhalika mwenyekiti kama ni kiongozi mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Milambo ambaye naye alizungumza kwa kirefu kidogo, na mara hii nimemalizia na mzee wa tactics hapa kidogo, mambo ya ufundi ufundi hapa ameweka sawa sawa Rashid Seif, nikushukuru sana. Tutakutana kesho mara baada ya nusu fainali zote mbili tuangalie mambo yamekwendaje. Na mimi ni Pasco Kabombe, mpaka kesho kwenye joto tena. Kwa heri kwa sasa.